Full video on YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Niko na mzee wangu Said Bakhresa Parera, maarufu Parera. Mzee wetu huyu ukidhania kuwa ni mzee wa kawaida basi utakuwa umekosea, isipokuwa yeye ni mzee ambaye ni mzee wa mazoezi, na si tu mazoezi ya mpira, bali mzee ambaye kwamba amejifungamanisha na mazoezi mbalimbali. Tukienda kwenye Full Jesus Aquatic tutamkuta huko baharini yuogelea. Tukija katika viwanja vya mpira tutamkuta akipasha misuli na akiruka huku na kule. Kwa hivyo kidogo nitataka nimuulize haswa ni kitu gani kimekufanya mzee wetu tukakuona kwa uko tofauti na wazee wengine, yani katika kila mazoezi wewe uko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina Said Ghaithan Bakhresa, maarufu zaidi Mparera. Hoya hoya hoya. E bwana, wallahi jamaa, kitu ambayo anifanya mpaka sasa mimi nicheze mpira ni mazoezi. Na alhamdulillah, na mazoezi yenyewe bwana huwa sipendi kuacha mimi. Asubuhi niko baharini na sioni ranki na baharini mpaka nivuke nirudi. Na alhamdulillah, na jioni niko ground, niko kiwanjani kufanya mazoezi ya mpira. Kwa hivyo hii inanisaidia sana. Hivi ndivyo mimi nikiwaambia, nyinyi hamwezi kusadiki, lakini naweza kashindana na mtoto mimi na nikamshinda hata tukienda 100 meter. Kwa hivyo bwana, mimi ni mpenda shabiki wa kupenda mazoezi, na mazoezi unajua ukishafanya si rahisi magonjwa kwa kushikashika. Shafahamu.
Na timu hizi za leo naona kama ni wazee peke yake.
Yani hii ni wazee, ni miaka ni 40 and above, yani miaka 40 kwenda juu. Na usione hivi, mashallah, ukiangalia hapa kuna miaka 40, kuna miaka 45 mpaka 50 mpaka 65 mpaka 70 jamaa cheza mpira. Na nikikwambia miaka yake huwezi kusadiki, utasema yeye labda wanidanganya. Lakini uzuri wa timu wangu mashallah mashallah, kila namuona yuwafanya mazoezi. Manake hatukaa hivi hivi sisi. Saa nyingine mpaka twenda camp sisi, twenda Serena tukakaa kule kama wiki, tukakaa kule tukala kuku na mrija, tukavindai kule kwenye swimming pool baharini, ndio katuona bado tuko still na tuko imara na tuko na morali. Na mashallah si rahisi yani ukoona mtu wangu ukiwa kwa game wakawa mpunguo wote waja na waja kwa wingi, yaja timu karibu 4 hapa. Wakisikia ile kuna game kwa ile jamaa walivyokuwa na hamu. Na alafu isitoshe, muona hii yasaidia pia hata kwa upande wa nyumbani kwa choo. Ukienda choo pia badala ya kupush na nini mpaka jirani akasikia, wewe wenyewe watoa churururu. Kwa sababu ya nini? Mazoezi ya kusaidia. Kwa hivyo jamaa, nawaambia na wasitiza jamaa, msiwate mazoezi, si mdogo si mkubwa si mkatika, tufanye mazoezi jamaa, itatusaidia na itatupeleka mbele. Ile ugonjwa ikija basi ni bahati mbaya, lakini mazoezi yasaidia sana. Hata sikufichi jamaa, mtanisamea, hata kwa ile game ya nyumbani pia yasaidia, waweza kwenda mpaka extra time mpaka mapenalty. Kwa hivyo wallahi jamaa, timu yangu imara, na timu yangu mimi nimeanzisha kutoka 1965 na mashallah kutoka youth mpaka tukaenda mpaka timu ya wazee, na mpaka sasa tuna wazee na youth. Na isitoshe mara nyingi mashallah tusafiri, twenda zetu Nairobi tuarudi, twenda zetu Dar es Salaam tukacheza na wazee za Dar es Salaam tukarudi, tukaenda zetu Zanzibar tukacheza na wazee Zanzibar tukarudi, tukaenda zetu Pemba Tanga tukarudi, juzi tumtoka Arusha tukarudi, na sasa inshallah kwenye mwezi wa tatu Mungu akipenda tumpanga tuenda zetu Uganda. Kwa hivyo mtu wote sisi tumkaribisha, na mtu wote tumkaribisha kwa timu yetu, bora tu mtu awe na discipline, hiyo ndo muhimu, ni hali ya juu. Na mashallah watu matimu yangu na wazee wangu hakuna mtu mwenye uraibu kabisa, hakuna nivuta sigara, hakuna nikula marungi ama mongoka, wote mashallah taa wasikia mashallah na mashallah wote jamaa khamsa salawat time swala swala time mtezo mtezo, hiyo ndio mashallah ukatuona tuendelea mbele na discipline yetu ni hali ya juu. Kwa hivyo bwana, tumkaribisha mtu yote, hatubagui, hatuchagui, na sote sisi family moja na ndugu moja.
Mashallah. Ndugu zangu watazamaji, hususan nyinyi vijana ambao mpaka sasa bado hamujaamua kuingia katika michezo kama hii, labda hivi sasa tukiingia katika mitaa tutawakuta mumekaa kwenye maskan munapumbaa. Tuwaambia kwamba ikiwa wazee wetu kama hawa ni kama mlivyosikia namna walivyojifungamanisha na michezo kama hii na namna alivyoeleza zile faida za kujifungamanisha na michezo kama hii, je, nyinyi mwaongojea nini? Na tuko na ndugu yetu mwingine ambaye kwamba ni Sheikh Taha, pia naye atawaambia mawili matatu, na imani katika yale atakayokuambia mtapata faida, ndugu zangu watazamaji.
Assalamu alaikum. Nafikiri leo ni furaha kubwa hapa kuja kuangalia wazee kama vile mzee wetu na ndugu yetu Pereira alivyosema mazoezi.